Tajiri akienda kupima ukimwi hospitalini na akagundulika kwamba ana ukimwi, yani the way doctor anamfuata anamwambia kwamba tajiri una ukimwi, anaanza hivi: "Ndugu mheshimiwa, tumejaribu kupima kila kitu kwenye mwili wako na tukapima damu yako tukagundua kwamba una upungufu, sio upungufu sana, ni upungufu kidogo tu, upungufu kidunchu wa kinga mwilini mwako. Hivyo usiwaze sana, usiwe na mawazo. Hata ukiangalia mimi hapa hivi mwenyewe nina upungufu wa kinga mwilini toka miaka 30 iliyopita, lakini hadi leo bado nipo hai, ninaishi naendelea vizuri tu na maisha yangu." Hivi ndivyo tajiri ataambiwa. Lakini sasa ukiwa maskini mwenzangu, umeenda kupima ukimwi na ukagundulika una ukimwi, daktari anafuata kukuambia kwamba una ukimwi. Oya, kwanza namba anaanza, ndugu yangu pole, ndugu yangu umeisha, sio siku nyingi tutakuzika, ndugu yangu ukimwi unaua, tulishawaambia mtumie kinga, nyinyi hamtumii kinga, hamnunui kinga, mna maana gani? Mtaka mfe. Hapo hapo anakushika mkono, anakuchukua, anakupeleka kwenye wodi la watu wenye ukimwi, ili ukaone tu watu walivyokonda, walivyokondeana. Akitoka hapo hivi anakupeleka makaburini, ukaona watu walivyokufa kwa ukimwi. Madokta, tumewakosea nini sisi maskini? Eti madokta, sisi maskini tumewakosea nini sisi? Yaani umaskini au maskini na laana ise. Yaani tajiri anabembelezwa, lakini maskini sasa unatishiwa. Jamani, kwani ukimwi unaua? Au ukimwi hauui bwana?